Kuelekea katika michezo mbalimbali ya kimataifa, Simba akiwa ugenini kule Misri kwa ajili ya mchezo dhidi ya Al, lakini pia Yanga Africans akiwa kule Afrika Kusini kwa mchezo kati ya Mamelodi Sundowns. Michezo ya CAF Champions League hatua ya robo finali ikiwa ni mkondo wa pili baada ya mkondo wa kwanza kutamatika na Yanga kutokuruhusu bao, lakini pia Simba kukubali kichapo cha bao 1-0. Kule Cairo nchini Misri kumezua gumzo, maana Fiston Kalala Mayele alionekana akiwa kule akisalimiana na viongozi wa klabu ya Simba, ambapo aliwatembelea kambini na kuzungumza nao mambo mengi. Hivyo Watanzania na wanasimba wakaja juu wakasema huenda kuna jambo linaandaliwa, huenda Fiston Kalala Mayele akasaini klabu ya Simba. Hivyo Mayele kuonekana kule kuna jambo ambalo linatengenezwa. Ikumbuke Fiston Kalala Mayele anaweza kuachana na klabu yake ya Pyramid mwishoni mwa msimu huu, hivyo lolote inaweza ikatokea na Fiston Kalala Mayele akaweza kutua katika jezi ya Simba Sports Club. Fiston Kalala Mayele amefuta picha zote alizowahi kupiga na klabu ya Dar es Salaam Young Africa, hasa hasa michezo ya ndani kwa maana NBC Premier League, lakini pia na ile kombe la Azam Federation Cup, hivyo kuacha picha za CAF pekee. Hivyo kafuta picha zote za ligi ya ndani ya Tanzania, akaacha picha za CAF tu. Nini hasa unakimaanisha Fiston Kalala Mayele baada ya kufanya hivyo katika ukurasa wake wa Instagram? Ikumbukwe Mayele kapita Yanga na Yanga imemheshimisha, hata umaarufu alionao kaupata akiwa katika jezi ya wananchi. Hivyo kufanya hivi katika ukurasa wake wa Instagram, kuondoa picha zote za klabu ya Dar es Salaam Young Africa ligi ya ndani, kunaleta sintofahamu katika mitandao ya kijamii, wengi wakisema kuwa hizo ni dharau, lakini pia maneno mengi yakiendelea kuongelewa juu ya ishu hiyo. Hivyo Fiston Kalala Mayele, lolote linaweza ikatokea mwishoni mwa msimu, labda tunaweza kumuona kwenye jezi ya Simba Sports Club. Ni swala la muda tu, maana maongezi aliyoyafanya na klabu ya Simba na viongozi wa Simba yanaleta picha fulani kwamba huenda akatimkia katika klabu hiyo mwishoni mwa msimu huu. Nini hasa kitaenda kutokea katika ishu nzima ya Mayele na namna ambavyo amefanya katika ukurasa wake wa Instagram kuondoa vitu vyote vinavyohusiana na Yanga, sasa ligi ya ndani, na kuacha picha na video za CAF. Nini hasa kitaenda kutokea? Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe ili usipitwe na yale mengi ambayo tutakuwa tukikusogezea hapa.